Kwamba kule gharama pia wazazi wana wakati mgumu. Tulikuwa tunazungumza masuala ya walimu kwa sababu jana uliweza kuwasikia baadhi ya walimu wao wenyewe walikuwa na maoni mseto. Kuna wengine wanasema kwamba mkitupunguzia sawa, kuna wengine wanasema msitupunguzie, bora mtuwezeshe kielimu na kihali na mali, kwa sababu anasema mwalimu ambaye yuko sawa kihali na mali, hata umpe elimu kiasi gani hawezi kwenda akamtoa masomo bora kwa
Asante, nilikuwa nimesema kuwa mtaala wowote wa elimu kuweza kufanya vizuri, kusucceed, ni lazima tuwe na mwalimu ambaye amehitimu, mwalimu ambaye utendakazi wake uko sawa, na mwalimu ambaye yuko motivated, vile jana ilisemekana, A motivated, secure and a well-trained teacher. Na kwa sasa ile ambacho kinatakikana kwa wale ambao wako wanafunza hivi sasa in the field now, kama ni content ya most of these subject areas wanazo, hawajakosa hiyo content. Ile wanatakana ni kuwezeshwa sasa kuweza kujua new approach ambayo tunatumia kwa mtaala huu inafanywa namna gani, sana sana kwa upande wa assessment. Unajua tumezoea examinations na mark na kupeana marks. Assessment itafanywa namna gani? Hizo results za assessment tutazihifadhi namna gani? Na kutakuwa na ukweli katika kuhifadhi hizo results za assessment. Alafu tuta identify namna gani talent na competences zile wanafunzi wamehitimu ili tuweze kuwa place katika zile pathway. Hizo ndio tunataka. Na kwangu mimi haiwezi chukua mwaka mzima kwa kuwezesha walimu. Hiyo ni kitu ya miezi chache, maximum miezi 6. Nasema hivyo kwa sababu hivi majuzi mmoja wa walimu wangu katika shule ambayo tuko alijiuzulu ili aweze kwenda amepata kazi ya kufunza katika nchi ingine. Yeye amefunzwa, amehitimu walimu Kenya. Amekuwa akifunza 844. Amepata kazi kwenda kufunza Marekani, ambao pia wana mfumo wao na nini ambao wanafuatilia, lakini amepata kazi kufunza kule. Ameambiwa kuwa kwanza atapewa miezi 2 ili aweze kuelewa na aweze kuwa tayari kuingia darasani. Miezi 2. Kwa sababu wanajua tayari ashahitimu kama mwalimu, tayari ana mbinu ambazo ni zitamwezesha kufunza. Sasa tatu ni kuweza kuelewa kwanza culture kule na vile unaweza jiendeleza kama mwalimu na vile mfumo wa huko unatakikana mwalimu kuwa. Na hivyo ndio Mimi naona mwaka mmoja kwangu ni muda mrefu.
mmoja unaona kwamba ni muda mrefu.
Karibu kwangu, pengine wataalamu ambao wanajua zaidi kunishinda wataona ni mwaka mmoja, lakini kwangu mimi naona miezi 6 Itakuwa sawa.
itakuwa sawa. Janet, kuna kitu amezungumza Kai pale, amesema ametoa tahadhari akisema kwamba zile assessment ambazo zinafanywa tuangalie tutahifadhi vipi yale matokeo, tutafanya vipi na tutahakikisha vipi kwamba matokeo yale ambayo yatakuja kutumiwa baadaye yatakuwa ndio yale sahihi ambayo yanaweza kupatikana, kwa sababu ule uwazi katika sekta ya elimu ndio kitu ambacho tunachohitaji. Na pia katika mapendekezo haya amesema kwamba tutakuwa mitihani yetu pia ni hapa hapa, tujichapishia wenyewe, tukifanya mambo yetu, tukisonga, tusubiri mtu kutuletea mitihani yetu. Huwezi kuona kwamba labda pengine vitu hivyo viwili jopo kazi linaamua kutafuta kitu kinaitwa transparency, kwamba tuwe na mitihani yetu hapa hapa na tuanze kuhifadhi hapa na itumiwe baadaye. Maybe it's high time ameona kwamba we can do it.
Sina shaka kwamba tunaweza kuwa na capacity ya kujitengenezea mitihani. Hakuna shaka kabisa. Na shaka ambayo iko ni je, tutaweza kuhifadhi ile integrity ya ile mitihani?
Ama utapata makaratasi yamejaa River Road, kila mtu ako na makaratasi. Nadhani jambo ambalo liko la muhimu hapa zaidi sio uwezo wetu.
Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu jana tulichozungumza ni cha maana, kwa sababu ukiangalia mitihani ambayo chapishwa nje hata ikija hapa nchini utakuta kuna visa wakati mwingine vinapatikana makaratasi yale yamepatikana siku moja mbili kabla mtihani uanze.
Na niseme kwamba maybe yakichapishwa nje risk huwa inakuwa minimized kidogo kwa maoni yangu, lakini ambapo kwamba tutakuwa tukichapisha hapa, ninaona kwamba kwangu jambo ambalo ni la muhimu zaidi sio kuonyesha kwamba tuko na uwezo wa kufanya, lakini ni ile integrity ya mitihani yetu, kwa sababu haitakuwa ya maana tukirudi mahali ambapo tulitoka, kwamba unaenda kufanya mtihani, watoto wengine wako na ile karatasi, kwa hivyo inakuwa tu ni bure tu na ni kuendeleza wengine na kuacha wengine nyuma. Na kuna pia nikiongelelea mambo ambayo yanasemekana hapa kuhusu walimu kurudi shuleni kwa mwaka mzima, nadhani swali ambalo litaulizwa ni je, ni nani atagharamikia? Ni mwalimu ambaye atalipa ile gharama ya kujisomesha kwa mwaka mzima? Na kama ni mwalimu basi atalipa. Wewe hauoni kwamba walimu wanafaa wahusishwe? Manake mfano umetolewa hapa na mwalimu Kahi kwamba mwalimu anaenda Marekani lakini anakaa miezi miwili katika ile shughuli ya retooling ama kuweza kujifamiliarize na mitaala ya huko. Je, sisi hapa tunasema ni mwaka mmoja, itakuwa basi ni walimu pia watatozwa pesa za kugharamikia ile? Manake hapa Kenya kuna jambo moja ambalo sisi tumelijua sana, ni kujitafutia biashara na kutafutia marafiki wetu biashara. Nikupe mfano mmoja. Uliona juzi wanafunzi wengi sana, wanafunzi 600,000 hawakuregister KUCCPS. Manake imagine katika nchi yetu ya Kenya ni lazima ulipe shilingi 1,500 ili ujiandikishe kwa a government body ndio ikuite kwa university. 1500, 1500 ukilinganisha na watoto wale wote ambao waliapply katika portal ya KUCCPS, tuseme ni 150,000, waliweza kugenerate 200 million Kenya shillings kwa KUCCPS. KUCCPS pia haitakupa, ukishalipa 1500 haitakupa information kwamba umeitwa mahali fulani. Ni lazima tena ulipe SMS 25 shillings ndio hiyo KUCCPS ikuambie kwamba umeitwa mahali fulani. Kwa hiyo ni kwamba sekta ya elimu ni biashara, na tunapozidi kufanya biashara ndivyo tunavyozidi kutoa watoto wengine wanaanguka. Manake serikali yenyewe imesema kwa wale wote ambao walikalia mtihani wa 2002 watoto 800,000, 600,000 hawakujiandikisha kwa KUCCPS. Manake 1500 Rashid, wakati huu kuitisha mtoto 1500 na ili aweze kujiandikisha ni wengi sana ambao hawakuwa na ile pesa. Na ndio maana tunasema katika hii biashara ya kufanya elimu, na wakati ambao tunasema walimu warudi shule kwa mwaka mmoja, tunataka kujua ni nani anagharimikia. Kama ni walimu wanagharimikia, ni lazima pia hao waulizwe, je, mwaka mmoja unawatosha ama ni miezi mbili, ama tunahitaji, by the way, do we even need it?
Shikilia hapo, turudi kuzungumza kwa kirefu. Nafikiri ana swali zuri kabisa. Huo mwaka mmoja, nani ambaye anagharamia masomo ya mwaka mmoja? Na kama watakuwa wanaenda kusoma mwaka mmoja, je, shule nao kutakuwa ni kina nani ambao wanaendeleza masomo? Mengi ambayo yanaulizwa hapa ndani ni maswali ya kimsingi, na nafikiri wale ambao walichukua maoni wana kila sababu ya kusikia maoni haya. Watu wakae katika meza mzunguko ili tupate mazuri zaidi kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Tuelekee kwake Gregory na anazungumza na Wakenya ambao wako tayari kuchangia katika mada ya Gregory. Wakazi wanasemaje upande huo?
Naam, Rashid, hapa kaunti ya Meru ni miongoni mwa kaunti ambazo ile tume ama ile yenye ilikuwa imetengenezwa kuweza kuchukua maoni ya wahisani katika sekta ya elimu walikuwa wamezunguka, na hapa ninao wale wakazi na wadau katika sekta ya elimu wakiwemo wazazi pia, ambao pia ningependa kusikia, je, yale mapendekezo waliyoweza kupeana na ile tume maoni yao ni yapi? Na niweze kuanzia moja kwa moja hapa, labda kwako ulikuwa miongoni wale ambao walihusika katika kupeana mapendekezo yenu. Je, ile ripoti imeweza kutokea na mapendekezo yameweza kutolewa. Kwako unahisi kwamba mambo ya elimu kulingana na ile mfumo ambao umetolewa na mapendekezo yaliyopeanwa, kwako unahisi vipi?
Asanti. Na majina naitwa Rone Moriera from Meru. Niseme nilikuwa miongoni mwa wale ama mwa jopo lililokuwa linakusanya mawaidha na maoni ya wananchi wa Meru, na tulipokuwa katika ule mkutano tuliweza kupendekeza baadhi ya mambo mengi Ikiwemo kutoa ama to reduce the number of subjects done by the students, also to capitalize the CBC system, to capitalize on the talent based of the learners, and so many others that we put across. Na kulingana na maoni yangu naona kama huo mtaala, kulingana na vile nimepitia hiyo draft, nimeona baadhi ya mambo tulisema yameweza kuwa yamekuwa captured in the documents. Niseme itakuwa imesaidia mzazi sana sana sana, tukiona wanafunzi wakikuwa trained depending on their talents, because zamani watoto walikuwa wanafanya subject zote, zingine hazina manufaa. Kusema tu kweli, unaambiwa ufanye kwa mfano art and craft. Sasa kwa sasa hivi ile kazi nafanya, ile art and craft nilifanya, it just wasted my time and my energy where I could have even concentrated to do that which was meant to be my career in future and my talent. Kwa hivyo naona hii pendekezo itasaidia sana.
Naam, shukrani sana. Tuweze pia kupata maoni yako hapa.
Thank you.
Yes, majina yangu kamili naitwa James kutoka hapa Meru. Mimi ningetaka kusema tuna support CBC kama vyenye sasa mimi ningeomba sasa ni at least kama ni lower classes, at least masomo yaweze kupunguza kidogo, tukifika pale hapa classes ndio watoto wetu waweze kupata nafasi ya kuweza kupata ile elimu mzuri. Juu sasa serikali sasa tumeona mfumo wenye wako nayo ya masomo ni kitu yenye inakuja kuinua nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo watoto wetu wapunguziwe masomo, hilo ndilo ombi langu.
Naam.
Thank you.
Labda pia tuweze kupata maoni ya mzazi hapa. Kuna yale mambo ambayo mapendekezo kuhusu mambo za elimu humu nchini, kwa ile kamati ilizunguka humu, jopo lilizunguka humu nchini kupata maoni, imepeana mapendekezo. Wewe kama mzazi kuhusiana mambo ya elimu, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni ya kwamba ni CBC ni mzuri, naendelea mzuri. Mimi ni mwalimu, lakini mapendekezo yangu ni ya kwamba hiyo subject wanapunguza ni mzuri, waongeze, lakini wafanye mbinu fulani ya kusaidia kupea walimu elimu ya kutosha kuhusu mambo ya CBC ili walimu wote waelewe vizuri and then waendelee vizuri.
Naam. Naam, shukran sana. Shukran sana. Rashid, kama ulivyosikia basi hao ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka hii kaunti ya Meru ambao pia wamesema wameuzika na zaidi na wangependa zaidi yale mapendekezo ambayo mengi wanahisi kwamba wanakubaliana nayo yaweze kutekelezwa kwa ukamilifu. Lakini kutoka hapa kaunti ya Meru pia tuweze kuelekea ule upande wa Garissa tusikie Faiza, je, wakazi wa kule upande wa Garissa wana maoni gani?
Naam, shukran sana Muridhi kule Meru kwa maoni ya wakaazi. Katika kaunti ya Garissa pia tutaweza kuzungumza na katibu ya KNUT eneo nzima la kaskazini mashariki Bwana Abdirizak aweze kutueleza tu pendekezo lililoletwa na jopo kazi kuhusiana na mtaala upya wa CBC. Nitaweza kuzungumza tu pendekezo haya unaonaje, na labda kupunguza masomo ya mtaala kutoka 14 hadi 9, labda utueleze hali.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu, vile ulivyosema tumefurahia sana ile commission president ametoa, ile kazi wametoa wamefanya, tumefurahia sana manake ile idadi ya somo ambao walikuwa wanasoma katika shule ya msingi hasa junior secondary ama primary yote ilikuwa nyingi sana kwa watoto. Sasa kwa vile imepunguzwa kwa idadi ya somo 9, hiyo ni jambo ambayo tumefurahia sana. Jambo lingine ambayo tumefurahia sana na hii mambo ya kutoa hiyo hiyo wadi ya secondary ambaye imetoa, tumefurahia. Sasa wataitwa comprehensive schools na wale wengine watakuwa wanaitwa senior schools. Hiyo ni jambo ambalo tumefurahia sana. Maanake ukienda kwa shule ya msingi tulikuwa tunaona kuna shule moja kati ya mbili tena. Maanake unaona junior secondary hapa hapa kunaona shule ya msingi. Na kulikuwa na shida nyingi sana. Lakini kwa vile sasa itakuwa shule moja kuanzia ECD mpaka darasa la 9 itakuwa itaitwa comprehensive schools, na wakienda senior schools itakuwa grade 10, 11 and 12. Sasa ambao watakuwa wanachukua 3 pathways, ile ya sayansia na hisabatia, ile ya sports na zile za arts. Sasa hiyo ni mzuri kabisa. Tena ile ingine ambao wametoa ni ile ishara ya kusema kwamba wakimaliza fumo la darasa la 12 hiyo senior watakuwa wanaenda miezi 6 kwenda kufanya kazi ya jamii. Hiyo pia tumefurahia. Iwapo lakini wakimaliza shule ya msingi hii ambayo tunaita comprehensive schools, pia wamesema watakuwa wanaenda miezi kadhaa kwa community.
Hiyo labda commission ingeangalia iseme hiyo iwachiliwe ili watoto wakimaliza tu darasa la 12 na 9 waweze kuendelea na masomo, ili ikifika 12 waweze kwenda hii community servicing kama NYS kitu kama hivyo. Lakini kwa jumla hii ni nidhamu ambaye ni mzuri sana, lakini tunaomba tu sharti vifaa vya kutosha ipatikane, manake tunataka laboratories, tunataka madarasa, tunataka walimu pia.
Labda mtaala huu wakati ulikuwa umeanza, kumekuwa na changamoto katika eneo la kaskazini mashariki. Tukizungumzia eneo hili, changamoto ni yapi na ni nini hasa unataka serikali ifanye ili mtaala huu uendelee vizuri?
Kitu ya kwanza ni tupate vifaa vya kutosha. Hapo ni kama library, maktaba ama vitabu, walimu na vitu kama hivyo. Alafu tena changamoto mtu muhimu kabisa ni stima, maanake shule nzima katika mkoa wa Kaskazini Mashariki haina stima. Na unajua CBC kila wakati kutakuwa na mtihani ambao unaorodheshwa kila wakati, na hii mtihani ni mtihani ambayo inakuja kutoka mtandao. So hatutaki kuona walimu ambao wanatoka maili karibu 200 kuja kutafuta mtihani, na hapo utakuja kuona wakati itakuja kupotezwa. So tungaliomba kupitia serikali, aidha county ama national government, kila shule katika mkoa wa Kaskazini iwe na stima ya kutosha ili hii minambo ya CBC iwe inaweza enda vizuri kabisa.
Swala la ukosefu wa walimu unaonaje katika eneo hili?
Ukosefu wa walimu ni chango kubwa, ni kitu ambaye inatusumbua sana, manake kila wakati usalama imekuwa shida kabisa. Kila wakati tunasikia mwalimu ameuawa hapa na pale. Iwapo wa jamii na watu ambao wanaishi mkoa wa Kaskazini na Mashariki, na serikali pia inajaribu sana. Juzi waziri wa salama ametamka maneno ambaye haieleweki na tukufurahia sana, na tulikuwa tunasema hiyo maneno sijui ametoa wapi, na tungeomba rais akidopeana docket kama hiyo angepeana mtu ambaye ako na takhususi kuhusu hiyo wizara. Maana unachukua mtu ambaye alikuwa raia, alikuwa anafunza mali, alafu anapewa tena kazi kama hiyo, si jambo la kufurahisha. Hiyo tunasema kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki wahakikishe kwamba kila wafanye juhudi ya kwamba wapatie usalama walimu wao, maanake usalama ni kitu muhimu sana. Ya pili, tunahitaji walimu zaidi, kwa sababu tukifanya mwenendo wa CBC inahitaji walimu, kwa sababu hii ni competence tunaongea juu yake. So tungesema tu kwamba walimu waongezewe na vifaa pia viongezewe, na ili usalama pia ihakikishwe kwamba usalama pia imepatikana, ili walimu waweze kufunza bila shida yoyote.
Shukran sana. Naam, shukran Rashid. Ulivyosikia tu, huyo alikuwa ni katibu wa KNUT eneo la kaskazini mashariki Bwana Abdirizak aweze kutueleza tu changamoto ambaye ipo katika eneo la kaskazini mashariki kuhusiana na pendekezo ambayo limeweza kutolewa na jopo kazi ambayo limeweza kupendekeza kuwa idadi ya somo kwenye mtaala huu uweze kupunguzwa kutoka 14 9 na shule za sekondari kusalia katika shule ya msingi vile vile, na kupendekeza baadhi kutoa pendekezo nyingi, hali ambaye katika eneo nzima la kaskazini mashariki leo kushuhudiwa kuwa ni ukosefu wa walimu, na wanatoa wito kuwa hali hiyo iweze kuzingatiwa ili wanafunzi waweze kupata walimu wa kutosha. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kuregesha tu studioni Rashid.
Naam, shukran sana ndugu yangu Faisal kwa kuweza kuchangia na kupata mwakilishi wa KNUT mashinani akiwa anayazungumza, ameweza kuyazungumza mengi na pia anaoana na kile ambacho tunakizungumza hapa ndani. Kabla tuweze kumchukua mapumziko mafupi, alikuwa anazungumza kitu, labda pengine utaniruhusu nibadilishe taratibu. Kwa anazungumza kitu mkurugenzi hapa Janet huko kuhusiana na masuala kwamba mtu unalipa shilingi 1500 alafu baadaye hautajua hatima yako ipi mpaka tena ukalipe ujumbe ndio uweze kupata, na kuna wengine pia ulipo akasubiri aweze kupata, na ikawa ni swala ambalo kama limekugusa manake kama mwalimu ama mkuu ambao uko pale ndani. Hawa ni wanafunzi ambao wakitoka wakati mwingine waliokuwa na wafadhili washamalizana nao.
Yeah.
Sasa ashamaliza masomo, mpeleke nje, atafute shilingi 1500, ajue atapata ama atopata. Umelipokeaje swala?
Asante. Hilo ni swala ambalo kama Kenya Secondary School Heads Association tungetaka kuongea zaidi na KUCCPS. Vile mambo yako hivi sasa, vijana wakishafanya mtihani wa KCSE, ile registration application ya university inafanywa wakiwa shuleni. Shule inachukua jukumu ya kuwasajili ili waweze kupata nafasi kule wakipita mtihani, na hiyo inafanywa kwa shilingi 500. Shida ambayo imekuwa, ugumu ambao umekuwa, shilingi 500 ni wazazi wanalipia.
Na unajua mtihani serikali inalipa. Wazazi wengi hawajakuwa wakilipa hiyo shilingi 500 kwa sababu wanaiona ni kama extra levy walimu wanatafuta. Sasa kile kimekuwa kikifanyika, shule nyingi zimekuwa zikilipia wanafunzi wao wote. Wachache wanalipa ndio, na wale hawajalipa shule inawalipia. Hasa sana hizi shule national schools, extra county schools zimekuwa zikifanya hivyo na zinasajili wale watoto. Sasa ikiwa unaona kuwa karibu watoto 600,000 hawaku apply wakati wa kwanza, yeah, kwa sababu ya ile shilingi 1500, I mean ya shilingi 500. KUCCPS sasa inasema watakuwa wana apply wakiwa nje. Mtihani ukishatoka, wamejua results, wamejua cost ya program ambao wanataka, ndio wana apply. Hii namba ya 600,000 itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kama kulikuwa na ugumu wa shilingi 500, itakuwa rahisi kupata shilingi 1500. Pili, hii application inafanywa kwa mtandao. Ya, kwa mtandao. KUCCPS sasa inasema wametrain watu katika zile huduma centers ili waweze kusaidia wanafunzi kujisajili. Huduma centers ziko, wanasema ziko kila mahali, lakini je, ziko kwenye vitongoji kule ndani? Ya, hiyo network ya ICT
Wanadhania kwamba kama mtu amesoma mpaka kamaliza kidato cha 4 mfano, hatashindwa kutafuta mbinu ya kufikia mahali kuna mtandao.
Sio rahisi. Daktari ametueleza kile sehemu kame ushida ambayo iko kule. Najua serikali inajaribu kuhakikisha kuwa internet connectivity inaenda kule, lakini shida ni je, shilingi 1500 watapata? Je, kule mashinani kule ndani? Unajua saa zingine tukiongea tunaongelea hapa, lakini ukiingia kama ile shule ambayo iliangaziwa jana kule Kitui, kule kule, je, wataweza kupata mtandao wa kuweza kufanya registration? Pale shuleni ndio sisi tunaonelea mambo yote yangefanyika. Ya, hata kama ni kuifanya mapema, vile tumekuwa tukifanya iwe hivyo, na pengine sasa basi vile serikali ilichukua kulipia watoto mtihani wa KCSE, basi wangefanya kila kitu hadi kulipia mambo ya kusajili watoto kuenda university. Ndio tuwe na 100%.
Na alikuwa anaeleza kitu, ametoa mfano akasema kuna watu ambao labda pengine katika shule za kitaifa sana sana wanajitahidi kuweza kuwalipia wale ambao hawajiwezi.
Maoni yangu.
Na akanikumbusha kitu kwamba labda pengine unaweza kuwa na mfano mzuri, Daktari Galgalo, kwamba wakati wa nyuma tukisoma alikuwa kwa walimu wanatuhamasisha kwamba soma kwa bidii, alama zako zitakuwezesha kupata shule hizi. Na inakufanya unatia bidii kwa sababu pia unajua kwamba ni shule, si kwamba zingine ni mbaya, lakini kuna kile unakuwa na kipimo cha kwamba nikienda pale nitakuwa nimefaulu. Sasa hivi mapendekezo haya yanasema kwamba tutaondoa hilo swala la category, kwamba ati national school hii ni ili kuhakikisha kwamba hatulete ushindani usiokuwa na faida. Dr. Galgalo, ukiangalia unakotoka na ulipo, is this the
Thank you, Rashid. Na shukuru sana. Jambo la kwanza kurudia vile Janet amesema, 1500 ni gharama kubwa sana kwa wazazi. Ukiangalia poverty rate ya Kenya, poverty rate, umaskini wa Kenya, nasema in total average wanasema ni 16.1%. Ukirudisha hiyo kwa idadi ya watu over 9 million, zaidi ya milioni 9 ni below poverty line ya $1. $1. Na tena $1 is 100 and something. Haifikishi hata 150. Na unagharimu huyu mtoto alipe hiyo 1500. Huyu wazazi atatoa wapi? Jambo la pili. Jambo ya pili ni vile wewe ulisema ranking. Vile yule mwalimu alisema huko Kisumu, ranking wakati wetu si ya 844, ile hapo awali nyuma. Tulikuwa natarajia kuenda the best school in the country. Tunasikia Alliance, Mangu, Meru School, These are national schools na Meru Technical. So wakati unapochagua shule ile we nataka, unaambiwa national school hii, middle school this, ile ingine ya hivi. So one local school ambaye ni wenu, you can choose the list. If you get the highest, unachaguliwa kwa hizo shule. So ranking, kila mtu alikuwa natarajia wakati wetu, hata hasa Garbatula ilikuwa the Northern Kenya, the only national school. Kutoka Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Samburu, Garbatula was the only national school. There's a lot of disparity. Ingine inatoka hapo tu Central najaa. Lakini sisi hatulengi Alliance, tulikuwa nalenga Garbatula kwa sababu ilikuwa na perform vizuri.
Lakini kuna watauliza daktari, kuna kwamba kubakisha hiyo sera ya kwamba tuwe na shule za kitaifa na nini, labda zinachangia mambo mengi.
Sasa mashindano,
Inafika mahali kwamba hatusomi kuelewa masomo, tunasoma kupita mtihani. Nafikiri hiyo ndio hoja, kwamba mimi nasoma nipite mtihani ndio niende zangu Garbatula mfano. Lakini kusema la kweli kuna watu ambao wamekuja na alama nzuri, lakini akifika kidato cha kwanza unashangaa kwamba hata mwalimu anashangaa kweli yule alikuja na alama hizi hana jualo, kwa sababu alitumia njia za mbadala huko na za mkato ili afike mahali fulani. Mfumo huu wa mtaala wa CBC ni kwamba tukiondoa haya ya kwenda katika national school, provincial school, utafanya mtu ajijaze elimu lakini asitafute alama za kumpeleka shule.
Wacha nikueleze kitu moja, Rashid. Mimi natoka Marsabit na kila moja, kila wazazi naenda kwa shule ambaye ina perform vizuri. Kwa sababu gani? Wanatarajia ya kwamba wakimaliza hiyo shule mtoto wao ama watoto wao wataenda university. Nasema pale mimi natoka, if the mean score kama sasa university admission inakuwa C+. And I was board of director Garbatula High School one time. Alafu C+ wameweka huko. And the first person until we renovate and rejuvenate that school, the highest was D+, and it was a national school. What do you expect of this child? Ataenda university au la? So disparity is there. So hata kama wanakuja na hiyo mikakati haitasaidia sana. Why? Kwa sababu there is what we call implementation matrix of this CBC. President pia alisema, nasema implementation matrix based on recommendation. But how? That implementation is a problem. We can implement, come up with a policy. Tunaweza kuja na mikakati ambaye inawezesha sisi wote tunaweza enda university. Lakini when it comes to implementation, it is an uphill task. Because I remember one time the president of Chile, rais wa jamhuri wa Chile, alisema hivi, and they arrived at 21st century. And you know, in the developed world, they celebrate. So he said, we cannot celebrate. Alisema, I just quote, we cannot celebrate Chile of 21st century when a section or region of this country could not access education. Alisema, Aylwin, the president, you can even Google. He said, we cannot celebrate. So that disparity, how do you address? And President alisema recommendation, implementation matrix. How do you come up with it? Because hawajaeleza ama hawajajieleza ya kwamba implementation matrix itakuwa hivi na hivi. So hata kama tunasema we come up with a sera tofauti ya sasa, what is the problem is policy. Kenya is very smart in making policy, but to implement itakuwa an uphill task. So I foresee even if we recommend, hata kama tunapendekeza ya kwamba hii mkakati tufuate, tutafuata namna gani with the disparity of this margin. Thank you.
Na bila shaka tutaweza kuzungumza kwa kirefu. Nafikiri na wadau hapa wanasema, sija nimepata maoni ya Daktari Galgalo, lakini kwa naona akizungumza kuhusiana na masuala ya umuhimu ya kuwa national school, kwa namuona pia dadangu Janet anatingisha kichwa, labda pengine sijui upande wake pia anasema kwamba iwepo. Tutakurudi baadaye tuweze kupata maoni, lakini ni baadhi tu ya mapendekezo ya mageuzi na ni jopo ambalo lilitembea kwa Wakenya, baadhi yetu walituwakilisha na wengi wanasema labda hilo kidogo lifanyiwe kazi. Mtazamaji, tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.